Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wangu mimi ni kusogezea habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kwa social media na mitandao yote ya kijamii bana. Kuna vitu vingi sana vinaendelea na leo asubuhi na mapema kuna picha ambazo zimetake attention sana kwa watu wengi. Yani hapa nikizungumzia HARMONIZE ameposti picha za FEZA KESSY ambazo zimezua utata sana kwenye jamii, yani zimezua vitu vingi sana kwa mashabiki wa HARMONIZE. Mashabiki wa HARMONIZE wanajiuliza vipi, ndio shemeji au nini? Lakini HARMONIZE hajafungua kitu chochote. Lakini kwenye hizo picha alizoposti ameambatanisha na caption ambayo inasema no mala wa, kitu kama hicho ambacho anapenda sana kukitumia kwenye nyimbo zake HARMONIZE bana. Sasa watu wengi wanajiuliza hii ni kapu ambayo HARMONIZE alikuwa hajatambulisha kitu chochote kama yupo kwenye mahusiano. Tunajua HARMONIZE amekaa baada ya kuachana Kajala, amekuwa kimya sana kuhusiana na kuongelea kama yupo kwenye penzi au yupo kwenye mahusiano yoyote. Alikuwa kimya muda mrefu sana, lakini kwa kitu alichokuja kuposti leo kimezua utata sana, kwa sababu watu wengi hawakutarajia kama inaweza kuwa hivyo. Lakini bwana, tukiachana hilo, watu wengine wanajiuliza kwenye upande wa pili, kwa sababu FEZA KESSY pia ni msanii, inaweza kuwa imewakutanisha hao wawili kwenye kazi pia, kitu kama hicho. Lakini wengi wangependa mashabiki wa HARMONIZE kama HARMONIZE sasa hivi angeingia kwenye penzi ambalo linaweza kumpelekea yeye kufanya vizuri sana kwenye mziki na kusapoti mziki wa HARMONIZE bana, kitu kama hicho. Mimi na huu ni mwendelezo wa habari zote ambazo unakuwa unazipata kutoka hapa hapa Bina Update. Leo asubuhi na mapema bwana, True Boy, yani NAY wa Mitego, wengi wanapenda kumuita Rais wa Kitaa, amedrop picha ambayo ameposti kwenye Insta yake ambayo amemposti SARAPHINA. Wengi wanapenda kumuita SARAPHINA bana, kwa sababu amekuwa na mziki mzuri sana. Mziki wa SARAPHINA umekuwa ni mziki mzuri, lakini kwenye hiyo post aliyoiposti hajaandika kitu chochote True Boy, yani Rais wa Kitaa haja comment kitu chochote na hajaandika kitu chochote, no caption kwenye kitu kama hicho, lakini ameweka emoji tu ya I love you, kitu kama hicho. Lakini kwenye comment hapa kuna baadhi ya masuperstar wamekuja kwa comment hapa chini. Huyu mmoja wapo ni Fina mwenyewe, yani SARAPHINA mwenyewe alicomment akaandika True Boy. Wa pili akaja akacomment hapa ni Baddest, akashangaa kuna nini kinakuja, kitu kama hicho. Mwingine akacomment mbona post haina caption yoyote. Mwingine akaja akacomment hapa akasema mbona ni asubuhi na mapema sana unatushtua Rais wa Kitaa. Mwingine akaja akasema maelekezo yoyote tupe. Kuna mwingine akaja akacomment hapa akaweka emoji ya fire, vitu kama hivyo. Na Kontawa alikuja akacomment hapa chini akasema vipi ndo shemeji nini. Mwingine akaja comment hapa akaandika Rais wa Kitaa. Ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuja comment kwenye peji ya True Boy Rais wa Kitaa, ambapo wanajiuliza nini kinakuja au ni ujio wa nyimbo mpya ambayo inakuja. Ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi sana kuona superstar wanapostiana kitu kama hicho, mtu anamposti rafiki yake vitu kama hivyo, lakini hii imekuwa ni ghafla na imekuwa ni asubuhi na mapema sana. Wewe tuambie, shusha hapo drop au drop comment yako, tuambie unaona wapi penzi kama itakuja, kama itakuwa ni cup ya True Boy au Rais wa Kitaa na SARAPHINA, tuambie litafika wapi, unaliona wapi, kitu kama hicho. Subscribe, share ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu kile tunapoweza kudondosha notification. Bye bye mwana Bina Update.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.